Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV. Tunakuletea tena zile zote ambazo zinakuwa zimemeki headline ndani ya muda mwafaka kabisa, wewe unazipata bila kupepesa macho. Yes, michuano ya kombe la shirikisho la TFF Azam Sports Federation Cup inaendelea leo, ambapo timu ya wananchi itakuwa mwenyeji wa Iringa United kwenye uwanja wa Uhuru da kuanzia saa 10 kamili ya jioni. Kuelekea mchezo huu, Yanga ina kumbukumbu mbaya ya kutolewa nusu fainali msimu uliopita na ilitolewa na timu kutoka Iringa, Lipuli FC, kwenye uwanja wa Samora. Iringa na Lipuli ikafuzu fainali ambapo ilipoteza kwa kufungwa na Azam FC huko Lindi. Mchezo wa leo utakuwa na hamasa kubwa sana kwa upande wa wananchi ambao wameshamrejesha kundini beki wao Lamine Moro ambaye alishaondoka pamoja na Dante ambaye alikuwa nje ya timu kwa muda mrefu. Wachezaji hao wawili wanaweza kucheza mechi ya leo kwa sababu wanakidhi vigezo na masharti yote. Kwa upande wa wachezaji waliosajiliwa katika kipindi hiki cha dirisha dogo kama Tariq Saif, Adeyun Ditram, Yikpe, Niyonzima huenda tusiwaone kwenye mchezo huu. Mashindano haya yamekuwa na historia ya kushangaza wakati mwingine, ambapo timu za madaraja ya chini zimekuwa zikijipigia timu kubwa za ligi kuu na kuzitupa nje ya mashindano. Mnyama ameshakutana na kisanga hiki mara mbili. Alitolewa na Green Warriors na akatolewa na Mashujaa kwa nyakati mbili tofauti. Iringa United wataweza kuangusha mbuyu leo au tutashuhudia sisimizi leo akiuliwa kwa nyundo kubwa kabisa katika mchezo ambao unakwenda kufanyika jioni leo? Ni moja kati ya timu ambazo watu pia hawajajua sana uwezo wake utakuwaje, wanatarajia kuweza kuona hiyo jioni itakuwaje. Lakini ukija ukajiuliza katika nafasi nyingine, unadhani leo ndo ile siku Yanga inaenda kuonesha mafuriko ya magoli ama itakuwaje? Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata matokeo yote pale tu mechi itakapokuwa imemalizika ile saa 10 mpaka saa 12 jioni pale. Lakini kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea tutahakikisha tunakupatia hapa hapa bila kupepesa macho. Wewe cha kufanya unafanyaje? Una subscribe. Ukisha subscribe pale unabonyeza alama ya kengele. Ukishabonyeza alama ya kengele utakuwa unapata zile notification pale tu ambapo tutakuwa tumeposti goli au habari yoyote unakuwa unazipata hapa hapa. Usisahau kulike, kucomment na kushare pia video zetu, tutakometisha sana. Asante na karibu.